Mtazamaji wa Sky TV, karibu sana katika kipindi chetu maalum. Kipindi hiki huwa tunawapa fursa watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara na wajasiriamali wanaozungumzia historia ya maisha yao, michango yao kwa jamii na taifa kwa ujumla. Mgeni wetu wa leo ni Bwana Frederick Ali Abdallah Duchi ambaye atazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo historia yake kwa ufupi na shughuli zake za kila siku.
Kwa jina ni Frederick Ali Abdallah Duchi, mtoto wa Bapelishi. Nafikiri kwa watazamaji wengine atakuwa ni geni kwao, lakini kwa watazamaji wa Zanzibar watakuwa wananielewa vizuri. Ni mtoto nilokulia Mkongo, dadangu ni mwana mapinduzi wa upande wa Shirazi mpaka CCM, na ameitumikia serikali kwa muda mrefu sana katika sekta ya la afya, alikuwa ni daktari na nimebarikiwa kwamba mzee wangu, nashukuru Mungu amzidishie maisha marefu, kwamba ameona awamu za kwanza za serikali yetu hapa Mheshimiwa Abeid Amani Karume mpaka hivi sasa hivi rais wetu pendwa Dr. Ali Hussein Mwinyi ameziona transition zote zilizofanya hapo, nalishukuru kwa hilo, na vile zile tumefanya mimi kufuata mwenendo wake, hatimaye nikaingia katika Chama cha Mapinduzi. Historia yangu ufupi, nimeingia katika chama cha siasa cha CCM kwa mwaka mwanachama 2003, lakini officially 2013 nika very active kienda na weledi. Lakini kabla ya hapo vile vile nimemaliza form 6 Lumumba, nilikwenda kutafuta maisha ya Uingereza kuelimisha katika fani nyingi kabisa ikiwemo fani ya ujenzi, construction and site management, travel and tourism, hospitality catering, security surveillance, alcohol laws and regulation and measures. Kwa hiyo nimeishi nje kwa kipindi cha muda mrefu, nimegain education nzuri ambaye sasa nimerudi nyumbani karibu miaka 6 miaka 7 huko. Napenda kuchangia katika sekta yoyote ambayo nitapata inawezekana ili kusaidia taifa letu. Anavyoonyesha kazi nzuri iliyofanywa na viongozi wote waliopita, amewezeshia bunge na uwezo wa kulipeleka taifa letu katika hali nzuri. Kipindi cha mimi wakati niko katika shule ya msingi ukilinganisha na sasa hivi, tulikuwa katika mazingira mabovu sana, mazingira duni, classrooms kubwa sana. Classrooms zetu shule za msingi zilikuwa mpaka 65 70, ilikuwa wanafunzi wengi, madarasa machache. Distance vile vile maskuli ilikuwa mabovu, barabara ilikuwa mbovu, sababu serikali ilikuwa haiwezi temege kutengeneza shule zote ili likakidhi wanafunzi wote, hasa huko mjini nikokuwepo sembuse huko mishamba. Kwa hiyo kulikuwa kidogo kulikuwa na upungufu mkubwa katika sekta ya elimu ukilinganisha na sasa hivi. Ni sekta ya elimu imepiga hatua kubwa, skuli zetu nyingi, madarasa sidhani kama yana 60 70 kama zamani kwa kila darasa. Kwa hiyo hatua kubwa imepiga ukilinganisha kipindi kile ambacho mimi nakwenda shule ya msingi na sasa hivi awamu ya mbili. Dr. Hussein Mwinyi ya sana katika sekta ya elimu ikiimarisha na kuleta mazingira mazuri kwa wanafunzi na wa leo na vijana wa kileo na watoto wote ambao wanakuwa ambao watakaoendeleza taifa la kesho. Kwa kumbukumbu zangu na sisi tulipata mchango ile serikali ilikuwa inahudumia madaftari tunapata bo, hata maziwa unapata kidogo, Kipindi cha mwanzo mwanzo, sio haikuendelea kwa muda mrefu, ilikuwa ni muda mfupi, lakini chochote kilichokuwa kinatoto kilikuwa sisi tulikuwa katika hali za chini kipindi hicho, ilikuwa angalau tunapata manufaa. Nimesoma, nimeanza shule ya Saateni chekechea, toka pale nikaenda Tunifime ambayo ipo mjini Kongo pale Kawa Shangani. Toka pale nikaingia alama nne, kutoka alama nne kipindi kile ambavyo shule zilikuwa mbovu, tukawa transferred Kilima Hewa kwa muda mwaka moja na nusu wakati shule zinakaribia. Alafu nikafaulu vizuri mtihani wangu papasi tena Lumumba. Nimefanya kazi katika construction kidogo hapa kabla kufanya safari yangu tena nje kutafuta masomo. Kwa hiyo nilikulia hapa na nimaliza form 6 Lumumba. Baada ya hapo nifanya kazi kidogo katika kampuni ya ujenzi ya miaka miwili mitatu,
Alafu nikakapta safari ya kwenda Uingereza kuimarisha masomo.
Sasa hivi nashukuru kwamba nimepata experience ya kutosha katika hizo sekta nilizozitaja. Nipo tayari isaidie serikali yangu na Chama chetu cha Mapinduzi ili tupate kuimarisha maisha ya Zanzibar katika sekta tofauti. Kimubuni ni miundombinu mipya ya kuwezesha hasa vijana wetu ambao wako very talented lakini wanataka kuongozwa katika right direction kupata career path. Kwa ile nafikiria hapo naweza kutoa mchango mkubwa hata taasisi zilizopita nafikiri washagusia, lakini nafikiri ni muhimu kuangalia vijana wetu wafate mwongozo wa chama. Chama kizuri sana kipa mfano ya kushindo na sera ambazo zinatuwezesha sisi kusikia vizuri kama Wazanzibari. Nafikiri kitu kimoja kilichonisababisha nivutiwe kwenda nisigombanie mjini Konge ambapo ndiko nilipozaliwa, lakini nimetaka kupata asilia ya familia yangu ya babangu ambayo imetoka katika jimbo la Uzini, ambapo nafikiri kihistoria tena inaeleweka kwamba ni jimbo mama la CCM. Kwa hiyo nafikiri kuna history nzuri hapo ambayo mi imenipendezekea kwamba kwenda kugombea katika jimbo la Uzini katika awamu iliyopita na awamu hii ambao iliyopita kidogo kura zangu zilikuwa chache, na nashukuru awamu hii ya wangu kodli toka vizuri Chibedoma nikajaza fomu za kugombea ubunge jimbo la Uzini. Walikorejea kidogo tulikwenda katika mchakato na bado tuko katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Uzini wilaya ya Kati, na kidogo wajumbe waliniangusha kidogo, kura zangu zilikuwa chache. Kilichonisukuma ni kwamba nafikiri kuna mchango ambao mimi naweza kuchangia kutokana na elimu yangu na uzoefu wangu wa miaka mingi nilokaa nje. Kwa hiyo imenipa mimi bashasha kwamba kwa kupitia Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama pekee hapa ambacho kina miongozo na mwelekeo wa kimaisha hapa visiwani. Nina bashasha ile kutaka kugombea uongozi chama na serikali ikibidi mkate kutoa mchango wangu ili kuendeleza taifa letu kwa. Nafikiri katika sekta ya travel ya construction, travel and tourism, nafikiri kuna ni sekta ambayo kidogo nimepata taaluma. Nafikiri hapa kwetu naweza kuchangia ili kuwahamasisha vijana wetu wengi kupata ajira katika sekta ya utalii na construction vile vile, kwa sababu sasa hivi tunashukuru viongozi wetu Eka program mbalimbali za maendeleo. Unafikiri vijana wetu wana CCM na waliokuwa sio wana CCM wanaweza kupata ajira kwa sekta hizi za ujenzi kama barabara na jengo. Unafikiri tukianzisha training program ndogo ndogo ili kuwawezesha wa kupata skills ndogo ndogo ili wanaweza kuajirika katika kampuni ambazo zipo visiwani sasa kama hizi za Kichina, za Kituruki, kwamba utapewa skills ndogo ndogo na health and safety measures ili ufahamishwe upate certification kama vocational training, lakini fupi tu ambayo itawezesha wao kupata ajira na kuwa competent katika zile sekta ambazo viongozi wetu ya serikali wamezi award katika contract za maendeleo. Ni kwamba kulikuwa na freedom nzuri kipindi kile na utalii ulikuwa bado haujaanza. Kwa hiyo mji wa Zanzibar ulikuwa upo vizuri sana kimazingira ya kusoma na wanafunzi na ujana, kwa sababu kilikuwa hakuna anasa, anasa zilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo pastime mtu aidha unakwenda zako pwani kidogo, unaogelea, unacheza mpira ama kwenda zako Porevani.
Kipindi kile chetu sisi ilikuwa hatu katika hali ile, kwa sababu utalii ulikuwa bado
Haujaanza sasa kuimarika wala haujulikani.
Nakumbuka kipindi hicho anakuja group la wazungu watano au sita, sisi tunawashangaa shangaa kule Mjini.
Utamaduni wa Zanzibar uko intact kwa sababu uko na idara na vitengo vya serikali vya sanaa au utamaduni kupitia wizara ya michezo na vijana inahamasisha. Na mimi nakumbuka mwaka mepale tano ilipika nilipata fursa ya kuunganisha utamaduni kuileta katika platform kwa kupitia sanaa. Yaani nilishiriki katika kuanzisha tamaa dogo hivi la mziki, lakini kuzilift zile ngoma za utamaduni ndogo ndogo kama Kibati, Beni, Yadiko, Isiwe, Anishigana, Baspo, kufanya tukio hili likawa successful kuwalipa sekta zile tofauti kuwaleta huko, tupata platform tukafanya show hapa Pumba moja, ifanya show ingine Ngome Kongwe, kupata show mingine ya juu, la tukamalizikia uwanja. Nafikiri utamaduni uko intact, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili utalii na faida zake, lakini vile vile vijana wetu wasije wakapotea kufata anasa za kitalii wakati hali zao bado haziko vizuri. Wako kama wenzangu kina Msimai sababu ni mheshimiwa ambaye tunacheza kamali alipokuwa kidogo kidogo mzito, lakini kuna Hamisi ambaye ni mheshimiwa ambaye katika judiciary, ndugu zangu kina Salim, kina Shabani,
Wapo wengi tu.
Ni kuwa na subra, kupasivia, kwa sababu maisha na safari inataka disi, inataka ustahimili. Kwa hiyo huwezi ukapata mafanikio pale pake. Nataka ni kama unapolima shamba, unapopanda mmea unatakiwa upalilie kwanza, ije ardhi riede. Kwa hiyo vile vile transition ya kimaisha inataka uwe na subra. Kwa hiyo ukiwa na subra na ukipersist na lengo lako unalolikata, basi Mwenyezi Mungu atatujalia mbele mlango utafunguka. Ule ilikuwa ni vyakula vya traditional vile mkwepo, ndizi, ugali. Obviously Wazanzibari napenda wale wanko wale ilikuwa ni nzuri sana katika mena, lakini traditionally Fruits zote na tumejaliwa ni kisiwa cha tropical, kwa hiyo kuna tropical fruits nyingi: ndizi, mapenesi, matufaa, madanzi, machungwa. Kwa hiyo tulokulia nacho, na mimi nashukuru kwamba mzee wangu alikuwa anatuchukua shamba, kwa hiyo tumekuwa na roots za kuishi maisha ya shamba vile vile, hasa Uzini, nimeishi Uzini kidogo siku za holiday zangu za skuli, nimekaa kule, nimeelewa maisha ya shamba inakuwa vipi vile zote commodities. Sasa hizi kuna bidhaa nyingi inatoka hivi, kipindi kile ilikuwa bado milango ya biashara haijafunguliwa. Kwa hiyo ilikuwa kwenye 1970s and 80s bado ilikuwa kunategemea kile kile kilikuwa kinacho hapa Zanzibar, lakini sasa hivi tofauti ni kwamba kuna importation ya bidhaa nyingi zinazotoka nje, na utakuta vile vile, kwa opinion yangu mimi ni kwamba mafuta mengi sasa hivi ambayo yanaathiri afya ya binadamu. Vile vile nzuri kutizama kile kipindi kile na sasa hivi. Sasa hivi hapa wanatumia mafuta mengi sana. Kipindi kile mimi nakumbuka utamaduni wa kusafiri labda kwenda Pemba, ambao leo tumeruhusu kwa upande wa mama, lakini sana ilikuwa kwenda shamba.
Kwamba nafika mapumziko shule zitakapoanza, napanda shamba hasa hususan kwa upande mwingine wadogo zangu katika kwenda wizini, nakaa pale kwa bibi yetu marehemu.
Kusaidia sibo shughuli ndogo ndogo za nyumbani pale na za kilimo, ambayo ilikuwa ni somo zuri sana kwa sisi vijana tuko likizo kitu muhimu kwamba inakupa mapumziko, lakini vile vile inakupa time ya kutafakari. Nafikiri likizo ni kipindi kizuri cha mwanafunzi kupata kudurusu yale aliyoyasoma na wapi anataka kwenda au wapi panamtatiza na atatafuta wapi ufumbuzi wa msaada kinachomtatiza kimasomo. Kwa hiyo likizo ni kitu muhimu sana kwa sababu inampa akili pumzika kidogo, lakini vile vile akili ya kutafakari, ambapo ndipo likizo imeisha, anakwenda katika kipindi cha pili ambacho taelekea anapotaka ufaulu. Kama unayo fursa ya kutembea ni nzuri, kama huna fursa basi unakaa na kile ulichokuwa nacho unakifanyia kazi kile, lakini ni advantage kama unaweza kufanya matembezi kipindi cha likizo. Sekta ambazo zinaajiri vijana na watu wazima zilikuwa chache sana, mafursa za kazi zilikuwa hazipo za kutosha, lakini sasa hivi nashukuru kutokana na mipangilio na miundo mbinu za serikali yetu ya Mapinduzi, kila kicha, kila tunapokwenda ideas zinafunguka, innovations zinaingia. Kwa hiyo kinachokwenda ni vizuri. Kulikuwa na changamoto, lakini nafikiri kutokana na wazazi wangu walivyonilea au tulilea sisi sote ndi wanne kwa hapana, ni kwamba hawakutu discourage, wametupa moyo tuendelea na tusisi tofauti yoyote. Kwa hiyo nimeishi katika mazingira ambayo yalikuwa rafiki, yalikuwa hakuna, kulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini utoto unakuwa ni utoto tu. Na mimi sana nilikuwa nacheza football kidogo, lakini kipaji changu ilikuwa katika masuala ya kuogelea na badminton. Nilikuwa nacheza badminton sana na rafiki zangu wa Kibadini pale, kina Nasser Dio kina Sale na wengine. Kwa hiyo ni hiyo michezo nilikuwa nashiriki sana.
Sababu ukipata mtu ambaye ana exposure katika ile sekta atakuwa haiogopi, na kwa haiogopi ina maana utakuwa kama una skills na education au background yote, unaweza kutoa mchango mkubwa katika sekta ile ili kuimarisha, kuitoa katika stage moja kwenda stage nyingine. Kwa visiwani hapa nafikiri bado nafasi ipo, na nafikiri maendeleo yatakuwepo na yataendelea, na nafikiri serikali inafanya kazi nzuri na ijitahidi zaidi kutafuta watu au vijana au wataweza kutoa mchango wa kuboresha zile sekta, kuziondosha katika hali iliyoko na kuiboresha zaidi. Ile in fact imeweka stage nzuri. Kwangu namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kufanya na collaborate na watu kutoka Hollywood na kuileta ile platform ya kuitangazia Tanzania as a whole. Nafikiri pale kaifanya kazi nzuri na kujitolea yeye kama ni mfano wa filamu ile. Nafikiri ni kitu kimoja ambacho kizuri na kinamvuta, kwa sababu mbali kwa ni kiongozi wetu wa nchi, lakini ka participate au kashiriki katika lile zoezi la kuitangazia nchi yetu nini inacho na nini inaweza kuofa watalii au wale wawekezaji hapa unaweza. Kwa hiyo nafikiri ile filamu iliyofanya Royal Tour ni mfano mzuri, na nafikiri success yake tushaiona, na bado nafikiri manufaa yake yatakuja zaidi kwa miaka ya mbele kuja, kwa sababu katika uwekezaji kuna kwa watu wanatizama environment first. Nafikiri ile filamu itaishaika platform nzuri na ime expose vile vitu ambazo wale wawekezaji ambao wanataka kuja au wanafikiria kuja, kuwaonesha nini kipo na ni uwezekano gani upo na mazingira gani yapo ambayo wao wataweza kuja kwa kazi. Kwa hiyo ile tour na ile filamu iliyotengenezwa nafikiri imejenga platform nzuri sana kwa nchi yetu. Nafikiri ni kitu kimoja ambacho tunaweza kukiisifia kwamba tumetangaza nchi yetu kuonekana rasilimali zake zilizokuwepo ambazo zitanifaidisha sio nchi tu kwa jumla, ndio hata vijana watakaopata ajira katika sekta. Anaposema vijana sio hapa tu, hata kuna vijana ambao wako nje ambao wana asili ya Kitanzania ambao wanaweza kuja kutoa mchango na kufanya kazi katika sekta zile. Mimi mwenyewe ni small way tu, ni ndogo tu sana kwa kupitia familia yetu sisi. Niwekeza kidogo katika sehemu ya hoteli ambayo East Post ilikuwa mwanzo inajulikana kama ni Safari Lodge, lakini kisha tulia.
Yani HTC.
Definitely utaona kwamba sababu inachangia sio katika sekta ya hoteli tu peke yake, lakini hata katika transportation, sababu wale wageni inabidi lazima wapelekwe katika sehemu tofauti wanavyochagua katika expansion. Kwa hiyo yale manufaa haendi directly tu kwa serikali kwa njia ya mapato, lakini vile vile yanashuka katika watu binafsi ambao wako wanafanya kazi katika sekta hii, kwamba sasa hivi kuna individual wengi hapa Zanzibar, watu binafsi ambao mtu ana basi yake ndio anapendelea anatembeza watalii. Kwa hiyo vile vile pale yeye ana benefits katika ule utalii. Kwa hiyo mbali tu kwa kodi za mapato za serikali kwa kupitia njia ya utalii, lakini hata watu binafsi ambao wanafanya kazi katika ile sekta, na sio watu katika transportation, na hata katika supply ya chakula. Sekta ya utalii ina contribute almost 60 to 70% katika uchumi wetu wa Tanzania na Zanzibar as a whole, kwa sababu imekuwa linked. Kwa hiyo anaweza mgeni akakaa hoteli, lakini yule anayefanya hoteli anampa ajira mtu mwingine, kwa hiyo ana revolve katika ile ile sekta. Kwa hiyo ni muhimu sana, nafikiri tuilinde, tuimarishe Ili pate kudumu, ili kipate kupata kuongezeka na kupanuka. Nafikiri kwa muono sasa hivi ili Zanzibar inatanuka vizuri katika sekta ile. Nafikiri ni just ni njia moja, siwezi kukataa kweli vitu vimepanda kutokana na supply kubwa na katika hoteli, lakini vile vile ni solution kwa swala ile ulilolitaja hapo, ni kwamba ni kuwepo suppliers wengi katika sekta ile. Ina maana sasa hivi suppliers katika sema mfano umetoa katika uvuvi, hakuna wavuvi wa kutosha. Kama watakopo wavuvi wa kutosha, nafikiri samaki watapatikana wa kutosha kusupply hoteli na jamii kwa ujumla. Lakini sisi tunakuja kwenye zana bora vile vile ukitendea kazi. Traditionally wanakuja kwa siku 7. Kwa hiyo siku hizi zinamwezesha mtalii kupata mapumziko, matembezi na kuenjoy general look ya au mandhari yote ya kisiwa au ya Tanzania bara kama pale kwenye safari au kwenye mbele za Onyara. Nafikiri ziko vizuri, ina sekta nyingine ndogo zinataka kuboreshwa, lakini generally nafikiri inamvutia mtalii kama ana uwezo basi anarudi tena, na wako wengi ambao mimi nilifanya case study wanarudi kuja kutembea Valarapi kutokana na ile environment iliyokuwepo, hata ni rafiki. Cha kwanza ni amani. Wazungu au wageni wengi wanahisi kidogo amani ikija.
Hata mimi kama zimejana katika mienendo yangu ya peripa zangu
Ni mkutano nane nimepata kosa tuzungumza tunabihisi tanda kuna usalama ulize
kontena taita
Akija Zanzibar pale historia kia Zanzibar mji Kongo ulivyo, akiona historia yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata akifika hata kiusafiri, ama kama unakuja kwa njia ya bandari ambao ni wengi wenzetu kutoka bara wanapitia njia ya ferry boat kutoka Dar es Salaam bandarini kuingia bandarini Zanzibar, Bibi Mkongwe ndo hapo hapo. Kwa hiyo hawatakuwa na harama kubwa kwanza hata ya kutizana muda, kwa sababu anaweza akautembea tu kwa muda wa masaa 2,
na kama anapata kidogo mwenyeji anabainika sehemu nao tena historia wakoloni na kuifanya Zanzibar kuwa heritage site. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kuna sehemu za safari bie za kutembea ambazo ziko vizuri sana, ambazo excursion ilivyogawiwa
inakupa fursa wewe tena kutembea pa siku nzima na holi sehemu nele kana kuna sehemu mbili tatu. Kwa hiyo ziko sehemu
nyingi ambazo zitamvutia mtu kutoka bara ili akitembea hapa Zanzibar, kama hiyo Stone Town, City Tour, Safari View, kuangalia vipi spices zinalimwa. Tuna Jozani Forest, msitu wetu mdogo, kuna Turtle Aquarium Movie, kuna dolphin sightseeing, Kizimkazi na Mnemba. Kwa hiyo zipo excursion ndogo ndogo au safari ndogo ndogo ambazo mtu hata toka bara au Afrika Mashariki anaweza kuja akatumia muda wake mzuri kwa matembezi haya.
Vitu viko vingi ambavyo vinajionyesha. Tizame hii awamu tu tuliokuwa nayo, Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi. Nakumbuka nilipokuwa penda katika kampeni za awamu yake ya kwanza ambayo mimi nilishiriki kama mdhilania wa ubunge jimbo la Uzini, ahadi alizozitoa kipindi kile kupitia sera za Chama cha Mapinduzi na kuzitizama sasa hizi zilivyotekelezwa, nafikiri result zinajisema wenyewe
kupitia kwenye masoko, barabara, shule, miundombinu, bandari,
Na mengi ili utendaji patikana utendaji mzuri nafikiri mafanikio yapate mazuri kwa ufanisi zaidi. So changamoto katika yetu kweli inapata utendaji na kupata watu sahihi katika uli.
Kwa uzoefu wako unadhani vijana wana kipi cha kujifunza kutoka kwako?
Nafikiri vijana wanaohusiana kwamba waona ni juhudi, bidii, ustahimilivu ili kuwaleta hapo wanapotaka kufika kimaisha, kimalengo, kikazi, hata ki sports, kimichezo. Wanaweza kujiendeleza kwa vile na kupenda na wana bidii kuwaleta daktari mlembe ambao wanataka kutafuta mbinu au wataalamu au mwongozo ambao unahisi wao utawafikisha pale. Nimejifunza katika sekta hasa ya construction and site management na uzoefu wa kutosha ujenzi, nyumba za faida, barabara, country houses,
Nyumba za kifahari na hata recreation ground, viwanja vya michezo vile vile.
Kwa hiyo uzoefu wa kutosha katika sekta ya ujenzi baada ya kazi mingi na nimejifunza mambo mengi hata katika lower position ya machine driving tapapanda bimana ibisomesha katika site management, kuendesha miradi mbalimbali za nyumba za kuishi huko Mbirizi.
Nashukuru kwamba maisha yangu ya kikazi na ya kimasomo wamenipa ujuzi
na ufanisi nyingi kwa sekta ya ujenzi hasa pelewe. Natumai hapa kama nitapata fursa ndaweza kusaidia katika sekta hiyo, hata sekta yote nyingine ambayo itakuwa available au itakuwepo, mimi kuchangia katika kuimarisha taifa letu la leo na la kesho. Ni hizo sekta mbili kuu ambazo ni za ujenzi kwa ujumla na travel and tourism and catering and hospitality, ambazo mbali ya kuwa na uzoefu wa kielimu lakini uzoefu wa kikazi, kufanya kazi katika entry level ndogo ndogo man, kwa ile practical au uhalisia wa kufanya ile kazi halisi inakupa mbinu au namna ya kuweza kuifanya kazi kiurahisi na ikatoa matokeo mazuri, sio kwako wewe tu mfanyaji kazi, hata kama yule anamhudumia. Ni kwamba endelea na kazi nzuri ambayo ameshalaza, ambayo tunaiona mifano yake yote ni hai mahalisi ambayo inatoa manufaa kwa Wazanzibari na kwa bara, kwa Watanzania wote, ambao marais wote wawili naombea heri na kwamba tuendelee kazi nzuri na sisi tuko nyuma yao kusaidia.
Na kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Vile vile despite changamoto za kipazi, lakini kazi nzuri sana alifanya na development, maendeleo aliyoleta na kupanisha kufundiwa viwanda, sekta za elimu, sekta za innovation, hasa kupitia katika natural resources hilo kupo katika Tanzania. Nafikiri anaanza kufungua milango mizuri katika sekta hiyo. Nafikiri akipata watu walikuwa nao wazuri vile vile ambao wataweza kuileta taifa katika hali nzuri. Zanzibar unfortunately pa hayatoshi kwa sababu wakulima hapa kutosha, ardhi ipo lakini haijawa productive ili kuidhisha huna mwingi kwa wakati mmoja, na hiyo inakuja katika sababu mbili, ni kwamba hakuna vitendea kazi na utaalamu katika sekta zile, ambayo inaweza kuwa eneo dogo la kilimo lakini uzalishaji kala. Kwa hiyo ni sekta ambayo inataka kuangaliwa kidogo, ipatikane taalamu, itiliwe rasilimali, ili ipate kutoa matunda ambayo yatalisha umma mkubwa, kwa sababu Zanzibar sasa hivi kina import vitu vingi kama vitu vidogo vidogo tunaweza kujitosheleza. Kwa nafikiri iko haja ya kutafuta utaalamu katika sekta hii ambayo tukapata mazao mengi katika area, ndio innovation hiyo iko sana
Nchi nyingi sana. Kwa hiyo na hapa natumai tunao wataalamu wa kutosha
katika agriculture au kilimo ambao wanaweza kuhamasisha hilo swala ukafanikiwa kukawa somehow au kwa aina moja nyingine imepunguza ile asilimia ya kutoa chakula kwa kina siferi kina sakwiri masafa marefu tumetoa hapa kwa manufaa ya jamii kwa ujumla na biashara ya kujaza masoko yetu. Mfano mmoja mzuri, matunda kama matikiti maji kama yanashughulikiwa yanapandwa vile hapa hapa Zanzibar, yanatosheleza matumizi ya mahoteli pamoja na wananchi na jamii kwa ujumla. Huo ni mfano mmoja, lakini vile vile kuna vile short term yielding fruits ambayo hybrid ambao wanaweza tupanda mazao matunda ambao yana muda mfupi wa mazao, ambao nafikiri ndugu zetu ya nchi ya Kichina wame innovate teknolojia hiyo ambao wamefanya kwa hakuna sababu ya sisi kishinde ikiwa mwelekeo nguvu wa rasilimali kusaidia suala hilo iliyozungumzia kwamba kutosheleza chakula hapa Zanzibar. Sekta ziko nyingi sana, nyingi mno, lakini tu kuzitaja chache tu. Watu wanaangalia tourism nzuri, lakini investment yake inakuwa kubwa, lakini masekta kama hizo ulizozizungumzia za agriculture ambazo investment yake haiwezi kuwa sio kubwa sana, lakini productivity yake, uzalishaji wake itakuwa mkubwa pindipo au wawekezaji ambao mimi naweza kama nitakutana nao naweza kuwashawishi kuangalia swala la kilimo, kwa sababu fursa ipo inatolea indupa ni innovation ya teknolojia ya pili ambaye ikawezesha hizo shishali mkibe. Kwa hiyo sekta ya kilimo, uzalishaji viwanda vidogo vidogo, ambayo ni sekta moja ambaye itatoa ajira kidogo kwa vijana wetu, na scope au fursa bado zipo. Mimi shughuli zangu kweli ni za ujenzi, mimi mjenzi, kwa hiyo masuala yangu makubwa ni masuala ya ujenzi. Hizo ndio nishughulisha kidogo, zinanipa kidogo riski pata kula na mtani na consultancy vile vile nakanya inaniwezesha mimi advise wale watu accordingly ambao wanataka kuoneshwa sekta gani ambao wanaweza kwenda wekeza na kufanikiwa katika project walizozichagua. Nafikiri tu kwa wingi tujiongee katika vituo za kupiga kura, tuwapigie viongozi wetu wote wa bara ambao Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi, tulete kura za ndio ili watukeleke katika awamu ya pili ya maendeleo na sera zilizopangwa kwa Chama cha Mapinduzi kuboresha Tanzania na visiwani pogo. Amani nafikiri tuikagenia sana, ni kitu muhimu ambayo watu wataichukulia kama ni neno tu amani, lakini amani inavunja nyumba, amani inavunja kazi, amani inavunja uwezo wa kufikiria sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho mimi binafsi nakipigia debe na nakipigia kelele kwamba ni muhimu sana tuwe nacho hapa Tanzania, sababu ikipotea hicho, maisha sio yetu sisi tu, lakini ya vizazi wote yanaweza kuharibika pa moja kidogo tu. Tukitizama katika vyombo vya habari.
Afrika kuna nchi nyingi hazina amani mpaka leo. Kutoa mfano mzuri Sudan, watu wameingia katika shida miaka 4 ambao si kosa lao. Wakichukua mfano mzuri huu wa nchi hiyo ambao sisi yetu hapa tunayo, kwa tuilinde kwa hali na mali na kwa vyovyote kwa host hiyo, kwa sababu kama hatuna hiyo basi maisha, maendeleo na hata fikra zote. Nakupeni salamu sana. Mimi kama nani mwananchi nakutakieni kila heri, na katika kipindi hichi cha uchaguzi nakuombeni na nasisitizeni kula mwenye haki ya kupiga kura tilie kura zaidie.
Dr. Hussein Muno, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, kufikia hapo ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha kipindi maalum. Tukutane siku nyingine tena, siku na wakati kama huu.